Unaendeleaje mdau wangu wa sayansi ya mapishi? Hapa ni Dr. Boaz Kitchen. Inawezekana kuwa umetoka kwenye mishemishe zako ama kwenye kazi zako na unatamani kutimiza au kutekeleza sayansi ya mapishi na unajiuliza, je, ni pishi gani rahisi ambalo mimi ninaweza kulifanya labda iwe mchana ama usiku ili tu utekeleze sayansi ya mapishi. Siri kubwa ipo kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi. Humu kuna mapishi mengi sana. Ukianza kutoka mwanzo mpaka mwisho utafahamu namna nzuri zaidi ya kuandaa chakula, lakini utafahamu namna ya kuunda sahani yako. Kitabu hiki kinapatikana Nsambo Healthcare Polyclinic, idara ya lishe. Lakini pishi hilo nitakalokuonyesha siku ya leo, mimi nimelitoa humu. Vile vile nikiwa jikoni kwangu, mimi sipendi kupungukiwa na bidhaa yoyote ile, na ndio maana jiko langu limesheheni vitu mbalimbali. Hapa nina kiungo cha Tosha Tea, nina olive oil, nina coconut oil, nina unga wa mbegu za maboga, niko na unga wa korosho, lakini nina unga wa almond. Kwa hiyo vitu vyote hivi mimi ndivyo ambavyo hunifanya nikamilishe sayansi ya mapishi kwa utaratibu mzuri kabisa. Sasa twende jikoni nikakuelekeze namna rahisi ya kuandaa pishi hilo. Haya, umesharudi zako kazini, umechoka, unaweza utakula nini? Unahakikisha kwanza umeosha nyama yako vizuri, unaikatakata alafu unaitenga, na mwishoni basi unakatia karoti, hoho na kitunguu maji. Sasa kwa wewe uliolewa sasa hivi, mwa fulani amekaa sebuleni anakuambia, "Oh, mbona jamani chakula kinachelewa?" Au ukishafika zako ushachemsha nyama imechemka vizuri, unaambia leo utakunywa supu ya sayansi ya mapishi. Kwa maana hiyo basi unapakulia. Mwenyewe anapendelea sana sana labda kula mafuta mafuta, kamfupa umnyimi kidogo, mchuzi. Jamani wanawake, tujifunze jinsi ya kulinda ndoa zetu. Baada ya hapo jamani, ndoa yako hata haingii ukakasi wowote. So nahakikisha hapa mume wangu hapa anakuwa ameshiba. Basi tayari huyo unaitoa unapeleka sebuleni. Haya sasa basi, baada ya chakula chako ukiandaa, unaweza ukakaanga kimchicha kwa pembeni, alafu ukakatakata na matango. Lakini sasa kabla haujainywa supu hiyo au hujampa mwa fulani aitesti, unatumia mafuta ya olive oil. Haya bwana, yanaleta ladha nzuri, lakini yana faida kem kem za kiafya, ikiwamo kumsaidia yoyote mwenye choo kigumu, mwenye kutaka kupungua uzito, mwenye presha, mzio sugu, ugumba na yoyote anahitaji kula kiafya. Basi baada ya hapo chakula kipo vizuri. Kwa sasa unaanza kunywa. I said, usipopata matokeo chanya, sijui nikwambieje. Sisi tunapatikana Mwananyamala mkabala na Mwananyamala Hospitali. Hapa ni Nsambo Healthcare Polyclinic. Vile vile unaweza ukajipatia bidhaa zetu zote hizi hapa, na tuna mawakala ndani na nje ya Dar es Salaam. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.